Hivi karibuni official DJ wa Diamond Platnumz Romy Jones ametangaza kurelease albamu yake ambayo of course hii ndiyo itakuwa ya kwanza kabisa, na kama unakumbuka vizuri Romy Jones alishawahi kulizungumza hilo, ana plani ya kuja na albamu yake baada ya kurelease tayari kazi kadhaa hapa nyuma, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare maelezo haya. Romy Jones ameandika akasema, of course amepost kipande cha video kifupi ambacho hicho ndo kitakuwa cover ya hiyo album. So pale kwenye hiyo cover kuna picha ambazo zinaonyesha, ni ngumu kidogo kugundua moja kwa moja, lakini bila shaka zile ni picha zake yeye za utotoni huko, na pasi na shaka yoyote lazima pia kwenye hizo picha atakuwepo na Diamond Platnumz, kwa sababu naona pia kuna sehemu nyingine iko picha ya mtu mmoja ambaye inaonyesha picha ikiwa picha ya mtoto of course, lakini pia sehemu nyingine inaonyesha wako wawili na nini. So mwenyewe pia amekaa pale pembeni, as you can see here. Romy Jones akaandika akasema, na hii ndio official album cover ya album yangu ya kwanza inaitwa Changes. Inshallah itakuwa mtaani tarehe 16 ya mwezi wa 8. Tarehe 31 mwezi huu tutapata kusikiliza nyimbo kadhaa zilizopo kwenye album ya Changes. Samaki Samaki ya Mlimani City ndio sehemu tutakayokutana kusikiliza na kubadilishana mawazo juu ya albamu hiyo ya Changes. Kadi ya mwaliko itakufikia hivi karibuni. So hayo ni maelezo ya Romy Jones ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kutambulisha ujio wa albamu yake ya The Changes. Sasa ngoma zipi tutaziona kwenye albamu hiyo? Tuendelee kusubiri kama ambavyo amezungumza, tarehe 16 ya mwezi wa 8 itakuwa tayari inapatikana kwenye maeneo tofauti, lakini wakati huo tarehe 31 wataanza kuzisikiliza baadhi ya kazi ambazo zinapatikana kwenye hiyo album. Maelezo ya Romy Jones kuachia album yamekuwa ya muda mrefu sana, kama unakumbuka, toka mwaka jana wakati anaanza hizi issue za kufanya kazi na wasanii tofauti, ambako mwanzo tuliona ngoma yuko amefanya na Baraka the Prince inaitwa Bora Iwe, na ile ngoma ilikuwa kubwa sana, iliwekwa tarehe 5 Mei mwaka 2018 kwa maana ya mwaka jana. So baada ya hapo tukaona pia ametoa kazi zingine mbalimbali, lakini pia aliahidi kwamba atafanya kolabo hata na wasanii wa kimataifa. Kwa hiyo tutaona kwenye hiyo kazi yake au kwenye hiyo album bila shaka. Na Oktoba 9 mwaka 2018 kupitia YouTube channel yake Romy Jones aliposti kipande cha video wakiwa studio yeye Mbosso, lakini pia ameonekana Aba pamoja na Sho Madjozi. Huyu ni msanii kutokea pale Afrika Kusini, msanii mchanga kabisa kwenye game, lakini anafanya vizuri sana, na tumemwona kwenye tuzo za BET hapo juzi akapata tuzo of course. So yeye pia ni tunaweza tukamwona kwenye hiyo ngoma au kwenye hiyo album ya Romy Jones. Tuendelee kusubiri na tuone kama ambavyo mwenyewe amezungumza, hiyo album itakuwa na ukubwa wake. Anachofanya Romy Jones kimekuwa kikifanywa pia hata na madj wengine wakubwa duniani. Kwa mfano Mei 17 mwaka 2019 tuliona pia DJ Khaled kutoka pale nchini Marekani akawa ametangaza au amerelease album yake ya Father of Asahd, ambako kwenye hiyo album humo ndani amewashirikisha wasanii tofauti wakubwa zaidi duniani. So tutegemee makubwa pia kutoka kwa Romy Jones na tuisubiri hiyo album baada ya kutoka tuone ukali wa ngoma zenyewe na nini. So shout out to Romy Jones kwa hiki ambacho amekifanya na tusubiri hiyo album. Uona maoni gani kwenye hili? Tuandikie kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kila wakati. Hii itakupa nafasi ya kufahamu kila matukio ambayo yanaendelea kutokea duniani